Niungane nanyi kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha uwekezaji, biashara na kuongeza wigo wa vyanzo vya mapato kwa kushirikiana na sekta binafsi. Hatua hizi zimechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa uwekezaji hapa nchini na hasa biashara kutoka nje. Tumeanza kushuhudia idadi kubwa ya wawekezaji kutoka nje wakiingia nchini, na pia CEO Roundtable ikiendelea kuimarisha kuwaalika wafanyabiashara kutoka nje ya nchi. Kwa nitoe wito kwenu kuendelea kuwaita wawekezaji katika sekta mbalimbali: kilimo, madini, mali asili, uvuvi, mifugo. Maeneo yote haya yana fursa za kutosha hapa nchini. Kuongezeka kwa ajira milioni 3.6 kutoka ajira milioni 20.5 mwaka 2014 hadi ajira milioni 24.1 mwaka 2021, na kuongezeka kwa ajira kwenye sekta isiyo rasmi kutoka asilimia 22.0 mwaka 2014 hadi asilimia 29 kwa mwaka 2021. Ongezeko hili linatokana na nyie kuwa mmewekeza, kusimamia taasisi zenu, lakini pia kufungua milango ya ajira kwa Watanzania. Tunawashukuru sana, tujipigie makofi. Hatua mbalimbali ambazo mnazichukua kupitia makampuni yenu, maeneo yenu ya kazi, kupitia maamuzi yenu ya kuisaidia na kuisapoti serikali. Si serikali katika kuchukua na kuendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kugawa fursa za wajasiriamali wetu, lakini kuimarishwa kwa maeneo ya kufanyia biashara kama ambavyo mkuu wa mkoa ameeleza. Sasa hivi tumeanza kuimarisha wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa kwa kutoa fursa ya kuwezesha kupata maeneo ya kufanyia biashara, kuwekeza. Wanaotaka ardhi, tuna ardhi ya kutosha. Huduma nyingine zinazokwenda sambamba na uwekezaji, tunajitahidi kuongeza wigo kwa lengo la kuimarisha mipango yenu ya uwekezaji hapa nchini, mipango yenu ya makampuni yenu hapa nchini, ili iweze kufanya biashara na mpate faida. Mkishapata faida, nasi kama serikali tunanufaika na faida mnayoipata. Naizungumza hili kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mara kadhaa kupitia hotuba zake Mheshimiwa Rais mwenyewe amekiri kwamba uwekezaji nchini umeleta faida kubwa, na ndio kwa sababu serikali inaendelea kuimarisha na kuboresha mazingira ya kufanya biashara ili tupate faida zaidi. Huu ndio mkakati wa serikali yetu. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo mnafahamu, Novemba 2021 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki kwenye mkutano wa wakuu wa nchi duniani kuhusu mabadiliko ya tabia nchi maarufu COP26 huko Glasgow, Scotland. Katika mkutano huo, Mheshimiwa Rais alizikumbusha nchi zilizoendelea kutimiza wajibu wake wa kuchangia dola za Marekani bilioni 100 kila mwaka kwa kusaidia uhawilishaji wa teknolojia kwa nchi zilizoendelea. Lakini vile vile alielezea utayari wa Tanzania katika kutekeleza mpango wa kupunguza hewa ya ukaa kati ya asilimia 30 na 35 ifikapo mwaka 2030. Nimeona ni vyema kulileta hili mbele yenu kwa kuwa suala la mabadiliko ya tabia nchi halipo mikononi mwa serikali pekee, bila pia hata sekta binafsi. Sekta binafsi hususani CEO Roundtable of Tanzania ina nafasi kubwa sana ya kushirikiana na serikali katika kutekeleza masuala ya kisera yenye kulenga kukabiliana na hali hiyo. Kama pia mkiona kuna haja ya kubadilisha sheria, mnaweza kutukumbusha ili pia tufanye hivyo, tufikie malengo yanayokusudiwa. Kama ambavyo nimetoa ujumbe huu kwenu, yeye anawaomba sana muendelee kutekeleza programu zenu vizuri nchini. Tayari serikali ambayo inaongozwa na yeye iko inaendelea Kujenga mazingira wezeshi ya kufanya biashara nchini, kufanya maboresho makubwa ya uwekezaji nchini, na Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa na jumuiya hii kwamba itatoa mwelekeo mzuri wa kufanya biashara hapa nchini na kwamba mtachukua nafasi hiyo ya uwepo wenu kuishauri serikali namna bora ya kuwezesha kufanya biashara nchini. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali ilifanya mapitio ya sera yake ya taifa ya mazingira mwaka 1997, lakini nakuja na sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021 ambayo tunatarajia sasa kuitumia kwenye mabadiliko yetu ya kukabiliana na hali hii. Sera mpya itatoa fursa ya maeneo mengi zaidi kujumuishwa katika swala la kukabiliana na mazingira, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia taka za plastiki na taka zitokanazo na vifaa vya umeme. Haya yote ni maeneo ambayo Tanzania inakabiliana nayo. Hivyo basi, nitoe wito kwenu kuiunga mkono serikali katika kutekeleza mpango mkakati wa kitaifa wa mazingira, yani National Environment Action Plan, kwa kutambua na kuwekeza katika fursa yenye mwelekeo wa kukabiliana na changamoto hii. Naamini kupitia CEO Roundtable of Tanzania tunaweza kufikia malengo yetu, na sisi bado tunawaamini sana, hasa kwa mchango mkubwa mnaotoa kwenye mbinu na mipango ya uwekezaji nchini. Kwa upande mwingine, serikali inawapongeza sana sana kwa kuendelea kuhimiza matumizi ya fursa za kimazingira ambazo zitasaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, hususani kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa kwa asilimia 30 na 35 ifikapo mwaka 2030. Na hii tunaitarajia kuifikia hatua hiyo kutokana na utekelezaji mkakati ambao tunao, ule mkakati wa nchi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao pia unaanza mwaka huu 2021 mpaka 2026, the National Climate Change Response Strategy, ambayo pia imeandaliwa na ipo na ndio tunayoitekeleza sasa. Kwa hiyo ni matarajio ya serikali kuwa mtaongeza uwekezaji kwenye sekta zitakazochangia kupungua kwa gesi ya ukaa ikiwemo misitu, nishati, usafirishaji na kubadilisha taka kuwa nishati na namna nyingine yoyote ile inayofaa.
Honorable Prime Minister, the stand that the government has demonstrated in just around 250 days since Mama Samia Suluhu Hassan has taken on the presidentship is admirable. This is the fastest we have seen Tanzania progressing. We also want to thank you. We want to thank the government for allowing us or empowering us so that we become a force for good, not only for Tanzania, like I said, but a force for good for Africa in overall. From our side, Mheshimiwa, I believe this year we will hit 170 CEO members by the time we end this year. We contribute to about 50% of the total taxes collected in this country. We are the most diverse leadership team that takes decisions. This is where decisions happen. A big commitment from our side, Your Honor, is really around responsible business. Making sure that we contribute to revenue of this country, making sure that we contribute to sustainability of this country, and making sure that we contribute to the future of this country.